Haya, msikilizeni jamaa yenu huyo. Alikuja kusema Zanzibar eti tuna ubaguzi, lakini pia akaja akasema kwamba eti watu hawatoi mawaidha, wanafanya mipasho. Hebu tuwasikilize haya alafu watuambie haya ndio mawaidha alikuwa. Sikilizeni.
Na kuna wengine kwa ule Uzanzibari, ukitaja Uamsho hata kama tayari ana harufu ya usala, ukitaja Uamsho kama apata kigegezi, kama kabla shoti ya umeme. Na nasema wazi, katika watu waathirika wa ubaguzi miongoni mwa hao ni Wazanzibari.
Haya, tulieni hapo hapo. Haya, kwa hiyo haya alikuwa ndo mawaidha msikitini hapa. Si tukiongea tunaambiwa tutoe mawaidha eti. Tunaongea tunatoa mipasho. Haya, huyu mshenzi mwenzenu, haya ndio alikuwa ndo mawaidha. We mbwana Haula, si ndo mbwana ya Abdi. Haya ndio mawaidha alikuwa. Haya ndio mawaidha alikuwa. Haya, tuambie sauti yako hii na sauti ya kusema sisi bora mlevi wa Pemba, ipi ya mwanzo kati ya hizi sauti? Mwanzo ulianza wewe kuongea haya, na ndio maana na sisi tukaja na kauli yetu. Tuna ushahidi, tuna mantiki ya kauli yetu. Haya uliongea haya, haya alikuwa mawaidha haya. Haya, sikilizeni haya.
Lakini watu wamejawa na ubaguzi na kuona watu wote wa bara Wanyamwezi. Kwa ile hali ya kujiona wao watu wa huku bara ni Wanyamwezi, wao ni watu hivi. Kuna kitu hata mtu akiwa tayari ana maarifa mazuri bado ana yale masimbi. Kwa hata ukitaja jambo kama ile Uamsho, mtu bado anahawa wa bara. Sasa kama naye sana pia utachukia haya na maradhi. Sasa Uamsho kwa kuwa ni watu ambao walikuja na sura ya udini, ingelikuwa ni chama cha kisiasa kama ACT Wazalendo au Kafu au hii Chadema, tungeachia na siasa.
Kwa hiyo haya ndio mawaidha haya. Pumbavu mmoja wewe. Ndio mawaidha haya wanatoa hapa msikitini haya. Kitu gani hapo wanatengeneza? Kama sikutengeneza chuki, shenzi wewe. Umekaa kabisa hapo msikitini, si umekaa kwako umejifungia, hata sijui uko wapi hapa. Nini sasa unaongea haya? Nini hichi unachokiongea? Unatengeneza nini wewe? Kwani uongo? Ubaguzi mmeanza nyie. Wangapi wanafunzi wangapi wa Zanzibar wanakuja kusoma huko mnawabagua? Wangapi? Okay, acha wanafunzi. Mimi hapa kwani sisafiri? Sisafiri mimi. Mimi sisafiri. Nakuja pona huko, mbona tunawaona chuki zenu? Naweza kutaja vyama tena, naweza kutaja Uamsho hapa. Imehusu nini hapa?
Wakahangaika na siasa yao, wakazunguka, wakapigana na sikuachia kuwa yafaa. Lakini hawa kwa nini tuwasema? Kwa sababu hawa walikuja kwa sura ya ushehe, sura ya dini, wazisoma aya, tena wanamwambia shehe rais, hawa Watanganyika wamekusaidia nini? Kazi yao
Bana wewe, kwani mmesaidia nini? Kwenye mmefanya nini kwenye serikali hii huku? Nyie mmefanya nini? Nyie mmefanya nini? Mna mamlaka gani ya kuingilia mambo ya huku nyie? Ah, chefue watu hapa.
hapa sikuuza sumu ya panya. Hii nimesikia na kuona tena mtu utakuta madarajani sumu ya panya, sumu ya panya, nauza karanga.
Haya, sumu ya panya hamuzi.
Yaani Watanganyika wamesafiri huku, wamekwenda kule, kazi yao kuuza sumu ya panya na karanga. Tizama Kariakoo, Wapemba walivyojaa na maduka ya vitambaa na uchumi.
Maduka ya vitambaa na uchumi. Yes, tulifikiri mtasema tunauza pia hizo sumu za panya huku. Kumbe tuna maduka ya vitambaa. Safi tu.
Alafu wewe ni shekhe, alafu wewe ni shekhe, umesahau kusoma shekhe. Hatuwezi kukuacha, hatuwezi hata siku moja.
Na hata mimi siwezi kukuacha mshenzi kama wewe. Hata mimi siwezi kukuacha kwa kauli zako mbovu. Tutadili na wewe na tutakwenda na wewe sambamba. Mawaidha haya. Kwa hiyo ndio umekaa darasani hapa, ndio mtu wa darasa hapa. Mazungumzo haya. Ulikuwa unatengeneza nini hapa sikuliongea haya? Ulikuwa unatengeneza nini sikuliongea haya wewe? Kama sio kupandikiza chuki wewe. Nini ulikuwa unaongea haya?
Kwa inawezekana kwa vile watu wa kule, watu wa visiwani wengi ndugu, kwa mwingine ukitaja wamgusa.
Sikiliza bana, huyu hana chochote, tutadili naye mpaka pale atakapojua kwamba hana adabu. Kama una mtoto wewe, mtoto wako anatakiwa ajue kama wewe babake huna adabu. Na kama una mwanafunzi, una wanafunzi, wanafunzi wako wanatakiwa wajue kwamba wewe Mbwana Abdi huna adabu. Kwa hiyo wacha tukufundishie adabu. Pumbavu.
Siafu Online TV. Qulil haqqa wa in kana murra.
Na katika mambo ambayo yamebainika, kuna baadhi ya makosa ambayo yananihusu mimi Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, na hususan katika upande wa bayanati ambazo nimezifanya wakati ule wa fitna. Kuna maneno ambayo niliyazungumza, ni maneno ya kuwajeruhi baadhi ya ndugu zetu al-ikhwa al-afadil Sheikh Abu Abdussalam Muhammad Nasir
Hebu subiri kwanza, subiri. Namuona jamaa, kumbe jamaa huwa naye anawajeruhi watu Shenzi sana huyu jamaa. Kumbe yeye mwepesi kuwajeruhi tu kila mtu, mwepesi sana. Yaani hapo alipo anaongea kwa upole kama mtu mpole, kumbe hakuna mshenzi na mfitinishaji kama huyu. Eti kwa kuwajeruhi watu. Kumbe wewe hodari wa kuwajeruhi watu Ah, tulia sasa, uvuno ulichokipanda. Tulia, shenzi wewe.
maarufu kwa Mujahid na al-akhi Sheikh Jafar Saleh Abu Muhammad. Kwa munasaba huu nitumie fursa hii kumwomba msamaha Allah Jalla wa Ala, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kwa yale ambayo yametokea kwangu dhidi yao hawa ndugu wawili, na namuomba msamaha Allah pamoja na kuomba msamaha wao, samehe katika hili, na turudi tuunganishe safu yetu, tuunganishe nyoyo zetu kwa maslahi ya da'wa yetu, na pia vile vile na mahusia wanafunzi wetu na ndugu zetu wengine wote kujenga ihtiramu na heshima na mahaba.
Heshima gani wajenge? Heshima gani wajenge ikiwa wewe ushaiharibu heshima ya watu, ikiwa wewe ushawaharibia watu heshima zao, halafu leo unakuja kujitia kisebusebu, hueleweki, eti unawaambia wajenge heshima. Heshima gani ikiwa wewe kiongozi wao mkubwa tayari ushafanya ujinga? We haujui kwamba kuna wanafunzi tayari haya wameyaweka kwenye vichwa vyao? Haujui ya kwamba wanaishi nayo haya uliyowafanya? Mpuuzi mmoja wewe. Heshima gani waijenge ikiwa wewe ushavunja? Okay, hao ndio umependa kuwataja, umependa kuomba samahani tujue. Na vipi wale uliowafanya wengine ambao hujaomba samahani kwao, utawaomba samahani wapi ili hali washakufa wengine? Pumbavu mmoja wewe. I say wewe, eti tujenge heshima ya nani? Heshima which? Puuzi wewe. Hii hapa ni dawa ya pumu. Kama unateseka na pumu ya kurithi au pumu ya ukubwani, usipate tabu. Tumia dawa yetu hii. Nadhani mnaiona. Hiyo dawa mnavyoiona ndo ilivyo. Hata ukija kwangu ukitaka dawa ya pumu utapata dawa ya aina hiyo hapo. Hiyo hapo mnayoiona hapo. Hiyo iko nusu. Dawa ya siafu ya pumu haijai. Hiyo ni lita 1.5, iko nusu. Kama kuna mtu ana pumu ya kurisi ama pumu ya ukubwani labda, asipate tabu. Atatumia dawa hiyo ya kupunguza na kuondoa kabisa matatizo ya pumu sugu. Hiyo ni tiba ya uhakika na salama na isiyo na madhara wala kemikali. Hapo ni asali na mambo mengine. Rudisha pumzi yako, rudisha nguvu zako na uishi maisha bila ya hofu ya kushindwa kupumua. Yoyote yule anatumia, mkubwa mdogo, kike kiume. Watoto wao ndo nawataka sana muwalete, musiwaache isije ikawa kubwa hiyo. Lakini pia ukiacha mbali na dawa hiyo hapo ya pumu, dawa mnayoiona hapo ndo nataka niizungumzie. Dawa hiyo inaitwa Asali Tiba. Hilo ndo jina ambalo mimi nimeita. Hiyo ni Asali Tiba. Wengi wenu mnaijua dawa ya Cuba. Dawa ya Cuba ile kazi yake ni kutibu mashaka ya masturbation, lakini dawa ya Cuba haiwasaidii watu wenye pressure, haiwasaidii watu wenye sukari. Dawa ya Cuba hii ni kwa ajili ya vijana ambao moto umo tayari. Nikizungumzia moto nadhani mnaelewa, moto umo, lakini wanashindwa tu kuendelea na safari. Kwa hiyo dawa ya Cuba ndio inadili na kuendelea tu safari. Dawa ya Cuba haimarishi ume, dawa ya Cuba haitibu tatizo la mwanaume ambaye hana nguvu za kiume kabisa. Dawa ya Cuba ipo kwa ajili ya wanaume ambao wanazo nguvu za kiume ila tutendo linakuwa fupi. Ndio dawa ya Cuba. Sasa hiyo hapo mnayoiona hapo Asali Tiba, hiyo ndo dawa ya msingi kwa kila mwanaume kutumia. Dawa ya Cuba anaitumia mwanaume ambaye tayari ameshaoa. Lazima uwe umeoa ndo utumie dawa ya Cuba. Mr. Kidhambi wazee, lazima uwe umeoa. Lakini Asali Tiba hii hapa mnayoiona hapo, dawa hiyo anatumia yoyote. Dawa hiyo hapo Asali Tiba anatumia mwanaume yoyote. Wewe kijana ambaye uko kwenye masomo yako, labda kama ni nje ama uko Tanzania unasoma chuo, nunua dawa hii uwe unakunywa taratibu, unajijenga. Ikifikia hatua ya kuoa, wewe utakuwa uko imara zaidi. Kijana wangu alikuwa ambaye alitumia dawa hiyo ikamsaidia, alikuwa anaua mfunguo 4, mfunguo 3 katumia dawa, mfunguo 4 tayari. Wale wazee wangu ambao nguvu zimezimwa kabisa, Asali Tiba inakwenda kumhuisha zile nguvu, manake zinakuja juu. Wagonjwa wa sukari, pressure, ukitumia Asali Tiba ina faida kubwa na inatengeneza. Kwa maelezo zaidi nipigie simu 0618 22 33 97.
Rudi tuwe kama ilivyokuwa tulivyokuwa hapo zamani,
Hakuna kurudi kama zamani ndugu yangu. Maji yashayamwaga. Kama kuwatukana watu, ushawajeruhi, ushawaambia maneno ya ovyo, ushaharibu heshima za watu. Kikubwa na we subiri heshima yako ivuliwe. Tulia, tunakwenda na wewe. Puuzi we.
kwa maslahi ya da'wa hii, wafurahishe, tumfurahishe na kumridhisha Allah
Huna maslahi yoyote ya dawa hii zaidi ya kujitengezea pesa tu wewe. Basi huna maslahi yoyote ya dawa hii. Una maslahi gani katika dawa hii wewe? Kuwafarakanisha watu, kuwavunjia watu heshima kwenye membar, kuwadhihaki watu, umbavu wewe. Tulia uvune ulichokipanda wewe.
jalla wa ala, na wafurahi waumini
Hebu toka hapa wewe. Mimi kukusikiliza pia naona hata uchafu kukusikiliza. Hebu kwenda huko.
Siafu Online TV, qulil haqqa wa in kana murra.
Sikilizeni, sikilizeni. Hii hapa taraja ya Akidu hii. Hii ya Akidu.
Yaani huyu jamaa hodari hivyo. Yaani huyu jamaa anafanya ujinga, anafanya upumbavu, anaitengeneza fitna, anaharibu heshima za watu. Halafu baadaye eti mpaka akijisikia anakuja kulialia kuomba samani. Hebu msikilizeni hapa, msikilizeni.
Jambo la kwanza ambalo napenda kulizungumza ni kwamba mimi Abul Fadhl Qasim Mafuta ibn Qasim ibn Uthman ninaondosha maneno yangu ya tahdhir
Wewe bana sio mafuta, wewe mafua, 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 mafua.
ya kumtahadharisha ndugu yangu Akidu Mahmud Mutabazi pale nilipokuwa nimewatahadharisha watu hasa masalafi kusikiliza darasa zake, kuhudhuria katika msikiti wake na
Wewe sikiliza, au waliokusikiliza wewe walikuwa wehu, wapumbavu, wajinga. Na mpaka leo yoyote yule ambaye atamsikiliza Kasim Mafua na kubali neno lake lolote akalifanyia kazi, mpumbavu, mjinga, mshenzi, akili hana, maarifa amekosa. Pumbavu mwenzenu huyo hapo amekukatazeni, sasa hivi rudisheni. Si ujinga huu katika dini kufanya huu? Huu ndio upumbavu ambao kila siku tunaupigia zogo. Ana mamlaka gani huyu ya kuwafanya watu wasende kwa fulani, wasimsikilize misikitini, wasiingie? Jamani, haya mshenzi huyo hapo anarudi sasa. Pumbavu mmoja. Tamuita mshenzi huyu mara milioni 9 huyu.
kusikiliza mawaidha yake na mfano mambo kama hayo. Kuanzia leo mimi nimeondosha ile tahadhari yangu kwake, na ndugu yetu Akidu ni ndugu yetu katika da'wa,
We ndugu yenu Akidu wapi bana, kuanzia lini? We ndugu yenu Akidu wapi? Tayari ushamtahadharisha, ushamfanya hafai. Halafu ona sasa hili jamaa likiharibu linakuwa pole, kumbe hakuna shenzi kama hili jamaa. Lisikilizeni.
tushirikiane naye, tuwe naye pamoja kwa ajili ya kueneza da'wa yetu hii. Allah walipe kila la kheri kwa juhudi yao hiyo na wawafikishe katika kila kheri. Lakini pia bilkhusus na mimi niko pamoja na Lajnatul Islahi
We nani bana, uko pamoja na nani? Mimi naona uchafu hata kumsikiliza. Na kuwekeni nyie tu msikie sauti. Nyie wanafunzi wa Pongwe hapo, huyu mpuuzi mshenzi huyu hana msimamo wote, anayumba yumba tu na yeye. Haya we Abu Haula, eti unasema mtu akitarajia sana anakuwa mutamaki na sio anakuwa anayumba yumba. Je, unaweza kumwambia huyu mshenzi mwenzio anayumba yumba? Eh? Unaweza kumwambia ukasimafua anayumba yumba, haeleweki. Eh? Haya, kataraji hapa taraja yake hii Akidu hii. Tumetoka kusikiliza ya Jafar Swaleh na Mujahid, ipo ya Shafi, ipo ya Abu Rajab, zote anataraja yeye. Je, we mbwana sio mbwana Abdi, wewe mpuuzi wewe. Unaweza kumwambia huyu bosi wako anayumba yumba, haeleweki, kutwa anataraja hii. Huyu sasa ndo anaongoza kutaraja hii. Wewe ulisema tu ukitarajia tarajia sana si una kwa mtu mutamaki na si nini si. Haya sasa bosi wako huyo hapa, mshenzi mwenzi huyo hapa, anataraja zinafika 5 hizi hapa. Je, unaweza ukamwambia yeye anayumba yumba? Unaweza ukamwambia msimamo wake haueleweki? Unaweza ukamwambia mutamaki na huyu pumbafu mmoja wewe. Yote mnayoyafanya yapo katika akili za watu. Wanafunzi wa Pongwe hapo hapo, wanafunzi kibao hamkubali. Wanaenda tu, wameenda kusoma malizo ondoke. Na sio kama wanamkubali huyu jamaa, mshenzi tu huyu anajulikana. Watu wanasoma. Kuna watu wangapi hapa? Ubaguzi mwingi. Yaani mtu akijulikana kutoka Zanzibar, ubaguzi, mnamfanyia ubaguzi. Alafu mnasema eti sisi tuna ubaguzi. We mbwana nini wewe?
na nawafiki juu ya bayani na bayani ambazo wamezitoa na yote ambayo wao wameyasimamia. Mimi niko pamoja na wao kwa maslahi ya da'wa yetu. Kwa hiyo turudi tuwe pamoja, tufanye da'wa na tusimpe nafasi sheitani
Shetani ulimpa nafasi wewe. Shetani ni wewe mwenyewe. Asipoe nafasi shetani, wewe mwenyewe shetani. Usipoe nafasi wewe, sema sio shetani. Kwa sababu wewe ndio ulioanza ati.
katika safu yetu. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana
Wewe mwenyewe shetani bana, ina shetani gani bana? Wewe mwenyewe shetani hapo.
lil-insani aduwwan mubina.
Na wewe ni adui, tena adui mkubwa. Yaani sasa hivi katika dawa tu salafia wewe ndio umekuwa adui mkubwa wa kukata watu, wa kuwatoa toa. Yaani wewe ndio useme watu wamfate fulani, wasimfate fulani, watu waingie msikiti fulani, wasiingie, watu wewe mamlaka umetoa wapi? Wapi umetoa? Nani kakupa nafasi hiyo? Alojuzisha mpaka wewe kwa mtu wa kuwatahadharisha watu. Nani kakupa wewe? Mimi mpaka leo najiuliza nani kakupa wewe? Umesoma kitu gani mpaka una nafasi ya kuambia watu wamsikilize fulani wasimsikilize fulani? Wapi wewe?
Hadha fikum wa
Ebu toa uchafu. Mimi namsikiliza tu ndo nakusikilizisheni nyie tu, lakini mimi uchafu tu kusikiliza sauti yake. Hebu toka. Hebu puuzi kabisa.
Siafu Online TV, qulil haqqa wa in kana murra.